Tiketi ya kushiriki AFCON 2025 tumeipata katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Tafsiri kubwa ya jana ilikuwa ni mapambano huku tukiwa tunalia kwa maana ya kile ambacho kimetokea pale Kariakoo. Dedication ilikuwa ni hiyo, lakini tunashukuru kwa timu ya taifa kuivusha Tanzania kwenda AFCON mara tatu sasa, ikiwa chini ya Mbwana Ali Samatta akiwa ni nahodha wa timu hiyo ya taifa. Nipo na Juma Mwamba asubuhi ya hii leo kuzungumza naye mengi ambayo tuliyatazama jana katika mchezo, lakini yale ambayo hivi sasa yanarejea kwa klabu bingwa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine ambayo itakuwa ikiendelea. Juma Mwamba, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Jafet, mambo vipi ndugu yangu?
Heri Sheikh. Mambo yanakwenda vizuri.
Alhamdulillah, vipi hali? Tunamshukuru Mungu bana. Tumeamka.
Hongera ya Watanzania, hongera kwa wadau wa soka, hongera kwa wale wanaofuatilia michezo kwa Tanzania kufuzu kwenda AFCON. Watu walikuwa na wasiwasi na uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hali ya wachezaji dhidi ya Guinea ambao walitoka kushinda kwa DR Congo, uliutazamaje mchezo kwa dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu, lakini imeleta maana halisi ya football, imeleta maana halisi ya uhalisia wa jana. Ilikuwa kama finali. Vijana wa mjini wanasema do or die ilifanyika jana, au kwa lugha ya kinani ya kimjini mjini wanasema ni unyago wa kima ulikuwa jana.
Wakima.
Unyago wa kima umefanyika jana. Maana ile nilikuwa namwangalia Morocco pale alivyokuwa tulii, kama tungekuwa tumefungwa rafiki yangu jana, sijui angekuwa katika hali gani. Ukiachilia kibarua chake ingekuwa mwisho. Lakini sijui Maule angewaambia kitu gani, kwa sababu kwanza tumshukuru jemedari wa nchi mama yetu Mama Samia kwa sababu yeye alishamaliza, lakini pia kwa mashabiki mwitikio wao ulikuwa wao washamaliza. Deni lilibaki kwa wanaume 11 pale kwenye pitch na benchi la ufundi. Kwa hiyo kama ingekuwa tofauti, bana nafikiri
Goli moja limetosha kuilinda kazi ya Hemedi Morocco na benchi lake la ufundi, ikiwa ni wazawa kwa mara ya kwanza toka historia ya nchi hii kuumbwa, wanaipeleka Taifa Stars AFCON, wao wakiwa ni walimu wazawa.
goli moja limetosha kwa mantiki ya dakika 90, lakini japokuwa kiuhalisia wa game ilikuwa haitoshi kwa sababu mwisho wa siku unaona second half wale vijana walikuwa wanakuja ilikuwa roho mkononi. Ukijumlisha na zile ambazo tumekosa kosa, mwisho wa siku kama wangekuwa menani ingekuwa lawama kwetu sisi wenyewe, kwa sababu tu attempt nyingi ukiangalia Mzize, Msuva shakosa, umeona bwana. Ukiangalia kuna attempt kama tatu mbili ambazo zilikuwa clear kabisa, utulivu wa Clement Mzize pamoja na Simon Msuva, umeona bwana, ukatukosesha magoli. Lakini mwisho wa siku imeonyeshwa mtu mwenye experience. Wewe Msuva alokosa ndiye ambaye kaja akafanya kaequalizer kipindi cha pili. Hii maana yake nini? Kwamba huyu mtu ana uzoefu, na ndio maana tukasema wachezaji hao wabaki kati ya Samatta na Msuva, kwa sababu kwenye michuano mikubwa kama hii exposure nayo inahitajika, kwa maana experience ndio ambayo imeonyeshwa jana. Umeona bwana. Kwa hiyo goli moja lilikuwa ni dogo kwetu sisi, lakini kwa mantiki ya matokeo ya jana imetusaidia.
Kilichopatikana DR Congo kwa Ethiopia na kilichopatikana hapa Tanzania kimemwaminisha Hemed Morocco kwamba kile ndo kikosi cha ushindi, na kile alichokifanya Watanzania mkakilalamikia ilikuwa ni sehemu ya kumwamsha
Kulalamika ni pati ya shabiki. Mimi shabiki anapolalamika au mwananchi anapolalamika silaumu sana, kwa sababu mwananchi anataka furaha, anataka matokeo. Lakini kiufundi zaidi wao ndo wanajua. Lakini kwa modern football ya sasa hivi kuna mambo ambayo unaona haya afanyike vipi, afanyike vipi. Umeona bwana. Morocco nimpongeze, ni mwalimu mzuri, lakini pia nitoe rai kwa TFF na nani ya mpira na wadau wa mpira. Ifike mahali sasa tuwaamini walimu wetu wa ndani wazawa kama walivyokuwa wa Senegali watu gani. Umeona bwana. Ifike mahali Morocco washaka na vijana. Jana ulimuona alikuwa mkali kweli kweli.
sana
Usimuona jana, kwa sababu kuna mambo ya kipumbavu. Advantages zipo zinatokea. Kwa nini mnashindwa kuscore? Kwa mwisho wa siku lawama ingekuwa yake yeye na jumba bovu lingemwekea yeye na kibarua kingekuwa kigumu kwake yeye. Lakini unaona kabisa mwalimu yeye ashamaliza. Kuna sababu pale itaka ifanyike kama unakumbuka.
ya Clement kwa
Umeona bana kama endelea. Maana yake ni kwamba wewe kuna kitu nakuona na kijana kaonyesha, japokuwa Mzize na kitu kimoja, utulivu sometimes kwenye box hiyo, hata Yanga Africa tuna nani? Anaweza kafanya mechi hivi, mechi mwisho wa siku akaja akaequalizer. Umeona bana. Kwa hiyo pamoja wa Kongo wametufanyia roho mbaya na sisi tumeonyesha kwamba tuna uwezo, tumequalify. Yes.
Guinea walikuwa wanatafsirika ni wagumu mara baada ya kuwafunga Congo. Tanzania Taifa Stars tuliwamudu wapi mpaka tukaweza kupata goli?
Cha kwanza ni mashabiki watatu na ni mshindi wa tatu kwenye pichi kwa maana ya watu.
Ndio maana nimekuambia kwa cloud ile ya watu jana, watu tika tika namna ile, tika tika namna, kwa sababu wenyewe kutegemea kwamba Watanzania wanapenda mpira football namna hii, si umeelewa? Kwa hiyo support kubwa ambayo tulikuwa tunawapa, tunapiga makofi, kila aina ya kwa motivate. Matokeo yale pale jana, ukiangalia lile jua lilikuwa linawaka Jafet, kama unacheza mpira, ushacheza mpira kwenye jua kali, utakuja kuelewa yani ni mara ndio maana break maji ilikuwepo, lakini pia na kama umecheza mpira kwenye jua dakika 90 ile unaweza uka times mara mbili ukapata 180.
Kwa maana break ya maji ilikuwepo,
Yaani unaona kabisa hii inakuwa ni over.
kwamba faida ya muda pia imeisaidia Taifa Stars kwenda AFCON.
So faida ya muda, na nazungumzia ile spirit ya wachezaji kujitoa na kujua kwamba wana deni ya kitu fulani. Wewe watu kama hao kila ukiangalia juu unawaambia kitu gani? Na ndio maana Msuva alivyoshinda, unaona alikimbia wapi? Kwa mashabiki huku. Kwamba jamani tayari umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza, lakini pongezi kubwa nipeleke kwa jemedari wetu Mama Samia. Amefanya kazi kubwa, umeona bwana, amewapa Watanzania support, umeona bwana, lakini dedication kubwa iende kwa ndugu zetu waliopata majanga pale Kariakoo, kwamba tuko nao pamoja. Ushindi wa jana tunao dedicate kule na tuko pamoja, ndo football, ndo maisha, umeona bwana, vitu vingine vinaendelea. Yes.
Florent Ibenge na kikosi chake cha Al Hilal tayari wamewasili Tanzania, ikiwa msalia wa siku 5 kabla ya mchezo, ukihesabu inakuwa ni siku 6. Yupo kwenye ardhi ya Tanzania. Kaulizwa kuhusiana na kuondoka kwa Miguel Angel Gamondi na ujio wa Ramovic, na amedai kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu hajui mwalimu anayekwenda kukutana naye. Alimwangalia zaidi Gamondi kuliko huyu kwa sababu hajapata mchezo wa kucheza akiwa na Young Africans. Ninyi mnatazamaje mchezo sasa unaofuata, klabu bingwa barani Afrika tarehe 26 siku ya Jumamosi, uwanja ambao umetoka kutoa matokeo chanya kwa Watanzania, ni uwanja ambao unakwenda Yanga kukabiliana na Al Hilal Omdurman.
Tunaingia kwenye michuano migumu sasa, michuano ya mabingwa, ni klabu bingwa barani Afrika. Approach ya ligi ni tofauti na huku, watu watakuwa waelewe. Ulivyomwona Yanga anacheza huku sivyo utakavyomwona huku. Alikadhalika unavyomwona Al Hilal kwenye ligi yake sivyo utakavyomwona. Ni approach nyingine tofauti, ni mashindano mengine tofauti, mashindano magumu yanayohitaji akili kubwa, hesabu pamoja na akili kubwa kwenye technical bench pamoja na wachezaji. Ibenge ukimzungumza kama Ibenge ni mwalimu mzuri, ana profile nzuri kwenye football ya Afrika, ana legacy nzuri. Lakini pia ukirifaa Ibenge na sisi kutuheshimu na kutuzungumzia, anatuzungumzia vizuri. Hata mwalimu aliondoka, umeona bwana akamzungumzia vizuri. Kikosi ambacho tunacho, quality ya wachezaji ambao tunayo. Shida inampa. Unajua kuna kitu kimoja niwaambie, kitu kimoja ambacho watu wa Simba au wa Yanga wachache hawafahamu. Ukishakuwa na quality player, hata mwalimu akija mpya ugumu unakuwa sio mkubwa, tofauti na mtu ambaye anaunga timu. Kwa mfano kama Simba sasa kidogo anataka kuunganika sasa hivi. Pale ukimleta mwalimu mpya kidogo inakuwa kuliko mtu mwenye quality. Hii aliwahi kusema Maxime kwamba unaiona ile Yanga kwa nini nafanya vizuri? Mimi nipe hata mimi ile pale naweza kufanya vizuri kwa sababu wachezaji quality anao, tofauti na nikupa KMC leo hii au Tabora au timu nyingine ya kadhalika. Kwa sababu bado wanajifanyaje, wanajitafuta. Kwa hiyo Jafet kwa Yanga hata kama nakupa wewe, wachezaji unawajua, sababu walizokuwa wanafanya Gamondi unazijua, unaweza ukapanga kikosi na ukapata matokeo.
Ramovic ameonekana ni kama vile maelekezo mengi anayagawa kwa Stefan Kiazizi, sio uwanja wa mazoezi ama Taifa. Siku ya jana alikuwa na Stefan Kiazizi na kuna maelekezo ni kama alikuwa anamuonyesha, lakini tumemwona Fadlu Davids naye akiwa ameketi pale VVIP kuitazama pia game jinsi ilivyokuwa.
Bwana mdogo.
Unadhani walimu hao wawili nini hasa ambacho wanakihitaji na nini hasa kiliwafanya wasogee uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni masuala ya kiufundi. Uongeaji wa Ramovic na Azizi, anajua huyu Azizi ni star. Kuna vitu vya kiufundi nafikiri walikuwa wanafahamishana pale kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini alikadhalika Fadlu ana vijana wake ambao walikuwa wanacheza jana, alikuwa anawaangalia jinsi gani wanavyocheza na jinsi gani ambavyo atakafanyaje atakavyowatumia kwenye shirikisho. Kwa hiyo jana ni mambo ya mbinu na quality ambazo zilikuwa zinaonekana. Lakini pia ni jambo jema kwa sababu watu wa michezo walikuja kwenye michezo. Yes.
Mwalimu anaongezeka ndani ya benchi la ufundi la Young Africans. Wengi walitarajia atakuja kama Walimtafsiri kama kocha na nini, lakini ndo mkurugenzi wa masuala ya ufundi pale kwenye benchi la Young Africans. Nini unadhani anakwenda kukiongeza kwenye benchi la ufundi la Young Africans? Lakini marekebisho ambayo Young Africans wameamua kuyafanya kwenye benchi la ufundi, unadhani yanatokana na nini au ni makosa yapi ambayo wameyafanya wanaona ipo haja ya kuongezeka mtu kama Mwalimu?
Nafikiri ni kujiimarisha, lakini pia ningependa kutumia nafasi hii kumpongeza kwanza president wetu Engineer Hersi. Hakuwahi kukosea na anaonyesha na anadhihirisha zaidi kwamba kila stage anayoenda ana mantiki ambayo sisi mbele ndo tutakao tufanye tutamuelewa. Simba wenye akili zao timamu au watu wana michezo wenye akili zao timamu, mabadiliko aliyofanya Yanga kumleta mkurugenzi, umeona bwana, kumleta second coach na head coach kwa hii season au kwa hiki kipindi, kuna watu wanaona Yanga kuna kitu anaenda kufanya, lakini kuna wengine wanaongea ambapo kama nimekuambia kwa quality ya Yanga kuleta kocha mpya inapata matokeo kwa sababu quality inaongea. Kuna watu wanajaji kipindi hiki tunaenda kwenye klabu bingwa, kwa nini mwalimu anabadilisha? Huyu mwalimu anakuja formation nyingine, wachezaji hajawazoea. Kwa hiyo kuna mambo mengi, mwisho wa siku tuwajibu kwamba haya mambo ni ya kiprofessional, mambo ya kimbinu. Umeona bwana, Engineer Hersi amefanya mabadiliko yale, kuna kitu kakiona ndani yake, umeona bwana, ambacho kaamua kufanya vile na kitaleta tija kwa sababu hajatuonyesha kukosea.
Sasa achana na kitu ambacho amekiona Engineer Hersi. Nataka jicho lako wewe limetazama nini kwa wale waliotoka, hawa walioingia, unadhani ni nini watakwenda kukifanya?
Ni mwendelezo wa maendeleo tu ya klabu yetu, kwa sababu hakuna mwanya mkubwa sana ukisema kwamba ametoka Gamondi kwamba kuna pengo kubwa au aliongezeka kwa maana mkurugenzi wa idara ya ufundi kwamba kuna wengine wanasema alikuwa pushing hakufanya kitu. Mimi nafikiri ni nonsense ambayo inaongea kwenye football, lakini mwisho wa siku watu wana mantiki na kila sehemu na professional wake, ambapo kila mmoja anafiti kwa namna yake. Lengo na makusudio ni klabu kusonga mbele. Kwa hiyo kwa Young Africa, kwa jicho langu mimi kama mimi Juma Mwamba, kwamba ni mwendelezo wa mafanikio na mwendelezo wa mataji kuongeza kwa ugumu ambapo uko mbele yetu. Yes.
Msalia wa siku moja, ukihesabu ya mchezo zinakuwa ni siku mbili. Leo tarehe 20 wanaitafuta tarehe 22 kukabiliana na Pamba Football Club, ni Simba Sports. Wataanza safari ya kuelekea pale jijini Mwanza Juma. Kwa namna ambavyo Simba unaitazama, namna ambavyo wanaweka mechi jirani jirani, unadhani ni mwalimu anataka kupata ule muunganiko ambao wewe umeuzungumza hapo awali?
Obvious naweza kusema ni sahihi kwa sababu nafikiri mechi wanasema wenyewe wameiomba. Ukiwasikiliza watu wa Simba wameiomba kwa maana kwa force bodi ya ligi, umeona bwana wamewapa. Ni jambo jema, ni jambo jema kwao kwa walichokiona. Mwendelezo kama nilivyosema bado wanaonekana wana mwendelezo ambao taratibu taratibu wanaonekana wanajitafuta na wanajipata. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia muunganiko wa timu, mchezaji mmoja mmoja individual na teamwork kwa maana ya solidarity unaiona taratibu. Kwa hiyo na tunasubiri kuwaona, je, muunganiko unapatikana huko sahihi madhubuti au muunganiko wa nani wa Big G kwamba ukivuta mwisho wa siku inakatika. Yes.
Ukiwa kama Mtanzania, ulikuwa unajisikia fahari kiasi gani kumuona mchezaji wa Guinea ambaye yupo langoni anatokea katika ligi ya Tanzania, lakini mchezaji wa Taifa Stars pia anatokea timu ya hapa nyumbani kwetu ambapo sisi ndo Watanzania wenyewe? Ulikuwa unajisikia ufahari kiasi gani wewe kama Mtanzania?
Huyo alomtaja si unajua anatoka timu gani?
Yaani nimeweka Utanzania, sijasema anatoka timu gani. Ninachotaka kujua
Tanzania, ndio maana jana tulikuwa wote kitu kimoja. Si unaona jana wote akina Masatu akina Kisugu wote tulikuwa tupo kitu kimoja. Umeelewa bwana?
umeelewa swali langu? Yule aliyekuwa mlinda mlango wa upinzani kwa maana ya taifa la Guinea anatoka ligi ya Tanzania. Wewe ulijisikia ufahari kiasi gani kuona ligi ya Tanzania?
Ligi imekuwa sasa, wewe unaona iko namba 5 kwa ubora, umeona bwana, na dunia imeona, umeona bwana. Jana East Africa nafikiri kwa kilichofanyika jana hata Kenya huwezi kukipata. Sababu jana ukiangalia ni siku ya kazi. Wale watu jiulize wameacha kazi wangapi pale kuja kuitikia nani. Kwa hiyo ni jambo jema na nipeleke salamu hizi kwa TFF na watu wa mpira kwamba Watanzania wanapenda mpira, tuwaheshimu, umeona bwana, tuwaheshimu mafansi, tuwaheshimu mashabiki, umeona bwana. Ni jambo jema. Kwa hiyo ni faraja, ilikuwa faraja kwangu mimi na sio kwangu mimi, tunafikiri kwa watu wote kwa ujumla.
Umejivunia?
Nimejivunia nimemuona Spider.
Umeona Musa Pimpin Kamara pale. Kwa hiyo unajivunia naye pia.
Sio kihivyo, nimejivunia naye kwamba anacheza Tanzania na ukubwa wa ligi jana umedhihirika kwenye pitch.
Na ubora wake pia Pimpin Kamara umeuona.
Ubora wewe Jafeti, mbona unataka kunipeleka sipo rafiki yangu? Ubora wa Kamara mimi bado sijauona mpaka sasa hivi. Usinilazimishe kuona ubora wa Kamara. Nilishasemaga before mpaka mama anacheka hapa rafiki yangu.
Anataka mic hiyo.
Mmemwita Spider, mimi bado sijaona spider wake. Ifike bado sijauona.
Hujauona?
Umeona bana, Diarra tuliita skin protector baada ya misimu na misimu ndo tukaona huyu kweli anastahili kuwa skin protector. Huyu kweli mdaka mishahara. Sasa siwezi kumsifia mtu sijamuona bado. Wewe unaweza kusifia kitu hujakiona?
Yaani Kamara pale ukumuona pale.
Si jana nakwambia Mzize kapiga nje. Nani ka attempt gani ngumu unaiona yeye kaifanya pale? Si tumeangalia mpira wote. Ya kusema hii bwana umemsifia ipi? Labda unikumbushe nilikuwa nasinzia. Attempt gani uiseme? Nakuuliza wewe Jafeti.